Na kituo cha redio cha shirika la KBC Pwani FM kiliendelea kuadhimisha wiki ya redio kwa mbwembwe, huku kikiwaalika wageni kuzuru makao yake katika jumba la Sauti mjini Mombasa. Kupitia fursa za kutangamana, kujifunza na kusherehekea na watangazaji, shirika la KBC linajenga mahusiano na kizazi kijacho cha watangazaji wa redio. Katika jumba la Sauti mjini Mombasa, makundi ya wanafunzi walimiminika kujiunga na wafanyikazi wa shirika la KBC kuadhimisha wiki ya redio. Wanafunzi walipata fursa ya kujionea studio za redio na kujumuika na watangazaji.
Na mtazamaji, maisha hayana uhakika, haujui kama kesho itafika.
Kwa wako mpekuzi Bi Fatma Muhammad.
Waziri wa Jinsia na Utamaduni katika kaunti ya Kilifi, Dama Masha, alisifia shirika la KBC kwa kujitolea kuwaelimisha na kuwaelekeza wanafunzi katika eneo hilo.
Ningependa kupongeza kituo hiki kwa kukuza mila na tamaduni za kipwani kupitia kipindi tunachokienzi cha Dobe Dobeza.
Tuna appreciate the community kwa kuwapatia, kwa kueleza radio ni nini, pale tulianzia, our role and what we do.
Redio ya Pwani FM hupeperusha matangazo yake katika eneo la Mwambao huku ikijitolea kuendelea kutoa habari sahihi kwa wakati ufaao katika enzi hii ya akili unde, mbali na kukuza mahusiano ya kijamii.